Ke? Pacha, mbona leo umechelewa hivyo jamani? Kuna nini? Ndio unaingia muda huu kweli? Vipi uko mambo ya kazi? Maana leo nimemisi ofisi, ila kusema ukweli sijamisi hata ofisi. Nimemisi tu mpenzi wangu Dani basi. Vipi, umeonana naye? Hajakupa salamu nini nini? Ha, jamani.
Twini jamani. Yaani unanichekesha kweli. Mwanaume umeshinda unaongea naye na simu siku nzima afu unajishaua hapo. Kanipa salamu. Kasema nikusalimie sana, mikumisi. Ndio hivyo. Kuhusu kuchelewa, leo nimechelewa, nilikuwa na dharura jamani. Mbona unapenda kunichunguza chunguza na mimi mtu mzima? Hujui kama na mtu wangu. Ndio hivyo. Vipi? Naona leo umeamua kutupikia mapema, yani leo una mood leo. Nikikuona hivyo, upo vizuri leo. Maana una kisirani na ulivyo upendi kupika wewe.
Yaani niacheni. Yaani siku hizi najihisi nina furaha muda wote. Sijui ndo mapenzi. Jamani, kupenda raha. Yaani nina raha muda wote. Alafu kitu kingine sasa hivi inabidi nianze kulizoea jiko. Si unajua? Soon nitakuwa mke wa mtu. Na huko kwenye kuolewa sitakuwepo na wewe wala sitakuwepo na dada T. Kwa hiyo ndo maana sasa hizi nina juhudi za kupika. Maana kama unavyoona mume wangu kupika anajua. Tena anajua haswa. Nadhani chakula chake ulikionja. Sasa ndugu yangu, mimi nisipojua kupika, ndo maana najitahidi hapa nini nizoee jiko mapema nisije nikaumbuke.
Twini bwana. Kwa hiyo hapo tena ushajiozesha, ushakuwa mke wa mtu, ushaanza na kupika. Jamani, hivi wanawake sisi, nani alituloga? Yaani mtu ndo kwanza uko naye kwenye mahusiano, lakini ndo hapo tena ushajiozesha tena. Ushapeleka movie mbele kwamba umeolewa dada, saizi unapika kwako tena. Dada taratibu, wanaume hawatabiriki. We Dani unamuona tu. Dani huyo, mwangalie mara mbili mara mbili, unamjua wewe. Shutu bibi, taratibu, sio kaumbuke. Usio katafuta kukunililia bure. Mimi sitaki mtu akunililia. Na kujua ukishapenda huko, kuwa makini. Wacha kupeleka mambo mbele, subiri uolewe dada. Umesikia?
Doto, wivu wo? Mimi nakujua ndugu yangu, wivu wo? Sipendi kabisa uniambie maneno hayo akanikatisha tamaa. Sipendi. Umesikia? Mimi ndo mke wa Dani sasa, kwa taarifa yako. Wife, utajijua. Penda usipende ndo hivyo. Nakujua ndugu yangu wewe. He? Kuliko unaniongelesha maneno kama hayo, sipendi na sijapenda. Tena uondoke kabisa humu jikoni. Ha.
He, jamani, ashakuwayo. Yaani mtu wake ambao ukweli anakasirika. Na kukumbusha tu. We pacha yangu. Mimi lazima nikuambie ukweli. Nisipokuambia mimi ukweli hata kuambia na. Na kukumbusha tu, wanaume sio kuamini sana jamani. Kwani ushakuwa na wanaume wangapi? Sembusi huyo Dani. Mbona hajakuoa? Na kukumbusha tu ndugu yangu, samahani nimekoma mimi, mdomo koma. Ngoja nitoke jikoni. Nishaambiwa tena na wivu. Aha, aka.
Anayejiita Kurwa anaitwa. Maana hapa mambo yasharibika. Kurwa si mjini yupi, Doto si mjini yupi. Haya, anayejiita Kurwa anaitwa na bosi.
Niende au unaenda wewe?
Nenda bwana. Mimi sishakwambia mimi ni Doto, na wewe ni Kurwa, wewe nenda. Atakachokwambia uje uniambie.
Naam bosi, nimeitikia wito.
Kurwa. Kwanza vipi? Ndugu yako yupo kweli ofisini?
Ndiyo, Yupo ofisini, hata nilivyotoka nimemwacha ndo nikaja huku.
Kurwa, unajua jana uliniacha na wakati mgumu sana. Nimelala nikawaza, nikafikiria, nikaona ombi lako nimelikubali, lakini naomba iwe siri, siri kubwa sana. Sitaki Doto ajue chochote. Hivyo tu, kama utakubaliana na masharti ni sawa, ila kama utashindwa nako ni sawa, useme mapema, isije ukawa huko mbeleni tukaja tukashindwana. Mimi nakuwa na wote wawili, lakini wewe unajua mwenzio hajui.
Bosi, usiwe na wasiwasi, hujui tu ni jinsi gani ulivyonifurahisha. Nakwambia utafurahi, yaani utafurahi, hutojutia kuwa na mimi Kurwa. Nitakupa mambo adimu ambayo hujawahi kuyapata, utaenjoy sana. Yaani hapa naona kama nachelewa, sijui tupange lini appointment.
Wewe tu ukiwa na muda utaniambia, tutakutana. Tutaangalia mazingira. Kama Doto hata kuja nyumbani leo, inabidi wewe uje, ila kuwa makini, Doto asijue kwamba upo kwangu.
Limeisha hilo mpenzi, yaani natamani hata nikurukie nikukumbatie kwa furaha. Sema hapa mazingira ya ruhusu. Nitajitahidi ndani ya siku mbili hizi lazima tuonane. Umesikia mpenzi?
Ya, nakusikia.
We jamani, ukisikia mudi ndo leo sasa, yaani nina raha jamani.
We mwenzetu kakutwa na nini leo mpaka anatuchezea hapa jamani? Upo jamani, pacha yako leo kalishwa nini? Huku alikotoka kwema kweli au kaongezwa mshahara? Kwa jinsi ninavyomjua Doto, sema sasa hivi ndo mmeshambatiza mnamuita Kurwa. Anavyopenda pesa huyu atakuwa ashaonyeshwa pesa kulikotoka huyu. Muone. Kia? Huyu vipi? Wewe, hem tuambie kwanza. Huyo mume wangu anasemaje? Maana inawezekana utoke kwa mume wangu uje unacheza hivi. Kuna nini huko? Hem niambie kwanza, kakwambiaje? Au kashanitangazia ndoa? Ah, inawezekana shemeji ushapewa taarifa, nataka nifanyie surprise ya pete.
Ha! Jamani, msilolijua ni sasa na usiku wa giza. Twini jiandae, bado kidogo uolewe. Kwa taarifa nilizotoka nazo huko, ndoa tunaye shoga yangu, ndoa ipo. Endelea kujifunza kupika chapati dada. Ah, jamani, hamtaniwi na watania bwana, hamna hata kitu. Kuna hela tu. Katibu fulani nilifanyaga kazi ndo kametoka sasa. Si unanijua tena mimi ndugu yenu na pesa. Ndo hivyo, hamna jipya.